Mapema, leo haikuwa mapema, mwendo wa saa 1 pale tulikuwa tuna nadi tukikwambia kwamba tutakuwa na the one and only wakili Lawrance Obonyo ambaye tutakuja kuzungumza mengi tu kuhusiana na kongamano la Africa Forward ambalo lilihudhuriwa na wengi wa marais, lakini rais kinara alikuwa rais wa Ufaransa.
Yes.
Mambo mengine nayo. Okay. Hakuna hiyo kitu haifanyi. Okay, haya, sawa, imekubali sasa hivi. Tutajua kama hiyo nayo pia itafanya upande huu, tuombe Mungu. Miongoni mwao marais niliona rais wa Nigeria Mwakusinzia, nikamwona rais wa Senegal, I think sijui niliona rais ya Paul
Rais wa Rwanda pia alikuwepo.
Yeah, Paul Kagame.
Kagame alikuwepo, niliona yule alikuwa ni makamu wa rais wa Tanzania, ya alikuwepo pale, lakini rais wao nikamuona Uganda. Ndio maajabu ambayo naishi nayo.
Yes.
Yani huku kwenye Africa Forward anakuja makamu.
Naibu.
Akule kwa makamu wale bado hawajabadilisha katiba. Ye rais akaenda upande ule.
Eh.
Lakini kuna haya mambo ambayo kabla tuende kwenye hilo kongamano, kuna haya yetu ya kawaida haya. Lazima tuyazungumzie. So ameshafika, yuko ndani ya studio, lakini mimi hapa ni Barisa, niko na Josh, lakini pia na Shamsa. Tunaamini unatufuatilia na una fursa pia wewe ya kuweza kuuliza swali lolote ambalo kwamba wewe uko nalo kuhusiana na chochote ambacho kwamba atakisema. So the honors of kumkaribisha mgeni leo, jana ilikuwa zamu ya Josh kwa sababu ya wale wana sanaa, wana ubunifu. So leo zamu direct ni yako, si yangu.
Shasema.
Yes.
So today we have in studio for the second time while I'm here, the Advocate of the High Court of Kenya, Mr.
Mm-hmm. Mm.
or Advocate Lawrance Obonyo.
Mr. is perfectly okay.
Mr. No. I feel like, Mr., I'm not giving you the...
For the first time nimeona wakili anasema Mr is okay. Hey, uko na bahati.
Wow, wataki. Si ndio? Wani nimeanza Mr. and I was like, hold up.
Salim.
You need to use the right terms, Shamsa.
Yes. Uh-uh. Humble guy, amekubali Mr. So I'll let him do an in-depth introduction so that you who are listening to us right now, you get to know a bit more of who he is. So karibu sana.
Thank you. Thank you so much, Hamza. Good morning. Good morning, everyone.
Morning.
Good morning.
Good morning.
Kwa majina ulivyosema, my name is Lawrance Obonyo. I'm an advocate of the High Court of Kenya. I have the pleasure of serving the society as the vice chairperson of Mombasa Law Society, which is the branch or the chapter for the Law Society of Kenya in Mombasa region and the entire coastal region. So I also double up as a team leader for a law firm that is based here in Mombasa. We have our headquarters at Imara Building, and then we also have a branch in Diani. So it's a pleasure to be here, and it's not my first time being here. So sidhani mimi ni mgeni sana, but thank you for having me.
Mm.
It's always a pleasure.
Okay,
Karibu, karibu.
maagizo hapa naona ni mengi. Alafu mimi si mzuri sana wa kufuata maagizo. Sasa mimi naanzia na system yangu ambayo iko kwenye kichwa changu. Bei ya mafuta imepanda. Yeah. Imepanda, inaanza kufanya kazi leo. Wewe kama Mkenya, ukiacha wewe ni wakili, tunazungumza
Ndio. Sijui tofauti iko wapi, lakini
tofauti iko kubwa sana.
Naam.
Lakini sasa tusiende huko kwenye ukubwa wa utofauti.
Naam.
So Mkenya yule ambaye kwamba tunaishi maisha yetu ya kawaida na vitu vya kila siku, wewe unazungumziaje hiyo?
Yes. Ni jambo la kusikitisha sana kwa sasa kwa vile hali ya maisha imekuwa ikipanda kwa muda mrefu na watu wamekuwa waking'ang'ania huku na huku kuanzia mwaka juzi kupigania hali ya maisha au hali ya gharama ya vitu ambavyo tunaviangalia kila siku vishuke. Tunajua zaidi sana fuel ama mafuta Ni kimombo wanasema it's a driver of an economy. Kwa hivyo ni kama ukiangalia miundo misingi lazima uangalie vile ambavyo watu wanaweza pata mafuta, sababu inatusaidia kusafirisha vile vitu tunahitaji kutoka upande moja hadi upande mwingine. Kwa hivyo kwa njia moja au nyingine utaambiwa bei ya nyanya imepanda kwa vile mkulima lazima ifikishe kule kwingine, na kufikisha huko kunahitaji kusafirishwa, na kusafirishwa kutahitaji mafuta.
Yes.
Sasa vile ambavyo bei ya mafuta imepanda leo, naona itakuwa mzigo mzito zaidi kwa Mkenya wa kawaida, na itakuwa inatupatia uzito kama jamii nzima, na ingekuwa vema kama nchi yetu ama serikali yetu ingeangalia njia nyingine ya kupata mbadala ya kupunguzia watu gharama ya maisha. It's very unfortunate that it's gone too high, and we've seen that, you see, the order of the day is normally that when the fuel hike is announced, it applies immediately.
Yes.
But when there's a reduction, you're told that we have a stock that was taken at a certain price that has to be depleted first. Asa Mkenya ataumia, lakini it's a wake-up call kwetu sisi wote. What can we do about it? What should we do about it? And we have an opportunity that is coming up so that we can do something proper about it, because it doesn't mean that we don't have money. We have money, only that we're directing it in the wrong places.
Okay.
Naam.
Shams hapa alikuwa ametupatia vipengee ambavyo kwamba vinachangia kupanda kwa bei ya mafuta hapa nchini.
Naam.
Shamsa, kwa kifupi sana,
Naam.
tupatie hivyo vipengee.
Yes. So before you came, we were breaking it down.
Yes.
What are the four, areas that affect the fuel prices?
Yeah.
We had a formula of L plus T plus M plus D, which L standard for the landed cost.
Yes.
So this is the cost of the refined fuel at the port, inclusive of the freight and insurance, and it is usually influenced by the Kenya shillings to the USD exchange rate.
Mm-hmm. Yes.
So that's the first component. And then we have the aspect of taxes and levies, which accounts for roughly 40 to 46% of what we pay.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And it includes the excise duty and the VAT, which is currently at 8%, and road maintenance at 25 shillings per litre, and lastly, anti-adulteration levy, which usually applies on kerosene.
Yes. Mm-hmm.
And then lastly, we have storage and distribution cost, which is the cost to move fuel from the port to depots across the country.
Yeah.
And then lastly is the oil marketer margins, which is the fixed profits allowed to the wholesalers and the petrol station owners to keep the business running.
Mm-hmm. Indeed.
So this is what EPRA usually use to calculate the final price that we pay at the pump.
Mm-hmm. Yes.
So
I think I can even follow up with the exact prices for the landing plus accumulative taxes in the latest review.
Mm-hmm. Mm-hmm.
For petrol, it's 118 shillings landed and 74 shillings in taxes.
Yes. Mm-hmm.
For diesel, it's 167 shillings landed cost and 68 shillings in taxes.
Mm-hmm. Mm-hmm.
For kerosene, it's 172 shillings landed and 49 shillings in taxes.
Yeah.
Those being the biggest share of the fuel prices. Of course, now we have the storage costs that come afterwards, and also the competitive market value that maybe the different distributors put.
Yes.
Yes.
Okay. Now sasa swali linakuja hapa.
So, Naam. Naam.
Wamepandisha na 40 na diesel 46 na shilingi 16.
Yes.
Yes.
Mm-hmm.
Dola iko pale pale.
Mm-hmm.
Haija change.
Yes.
Hiyo story ya landing I don't know kama imechange ama haija change.
Yes.
Story ya storage sidhani kama walikuwa wameleta another, mnaita aje,
Mm-hmm. Another cost, another tax levy.
mafuta mengine ambayo so far ambayo yamefika.
Yeah, okay. Yes.
I'm not sure, lakini sidhani.
Yes.
Nasema sidhani because ile yenye tulikuwa tumeambiwa iko around ilikuwa just around the corner.
Yes.
It's ni story ya kwamba tutaichukua ama hatutaichukua.
Mm.
Issue ikawa ni hii standard blah blah blah, but it was around. Alafu baadaye tukaja tukapata story itachukuliwa.
Yes.
Haikuwa story. It was a statement by the Energy CS, and it was an approval.
Yes, sawa. Ikaapproviwa.
Yes.
Are they justified one month later kuongeza 46 bob na 16?
The cost. Oh. The simple answer is no, and I would wish to answer the question by addressing what Shamsa and Josh have brought out.
Yes. Yes.
In the Holy Bible, they say that there's a book that says, my people shall perish for lack of knowledge.
Yes.
Our main issue here is not sensitizing ourselves with the information that is around us.
Yes.
Tuko na mambo mengi tunaambiwa, but because Data and statistics are thrown at you, ina to mesmerize, tunasahau.
Mm.
We do not, we have a refinery, correct?
Yes.
Yes.
We take crude oil. We don't take refined oil.
Yes.
Mm.
Hatuna tangi inakuja that hii ni petrol na hii ni kerosene na hii ni diesel and all that.
Mm.
Mm.
So when we're talking about your first tenet, which is, if you reread it, you'll hear of refined.
Mm.
The word refined is actually entailed in it.
Yes. Mm.
Mm-hmm.
So EPRA, they throw things at you and then you don't look into the fine print. And as I say, the devil is in the details.
Mm.
Yes.
Mm.
You fail to see that actually what they could be telling you is the aspect of crude oil, because we have a refinery, then the costs come after the refinery.
Mm.
So we should be talking about the cost that the refinery is incurring vis-a-vis the cost of transportation.
Yes.
Mm.
And then the storage, that one is now given now to the individual distributors, because nobody has sent Salim to do the business of buying and selling fuel and petroleum and all that.
Mm.
Salim has deemed it fit because they will still make their profit.
Mm-hmm.
Mm.
So it is a bit pretentious for someone to throw all this data at you and then give you not give you an opportunity to analyze the data so that you realize that they're actually playing you.
Yes.
Mm-hmm.
Mm.
The actual sense is that most of the cost that we're talking about goes much more on the taxes and the levies.
Mm.
And how can we remedy that?
Mm-hmm.
We pay a lot of taxes as Kenyans. As citizens, we pay a lot of taxes and levies. The only problem is that the money that we pay is misdirected.
Yes.
Goes to pay a whole lot of politicians and all these people we call leaders
Yes.
Mm.
for no reason, and they are paid heftily. If they could take even a 10 to 30% pay cut so that they can focus on the work that they're supposed to do, then all these levies and all these taxes could have gone down.
Mm.
If we were to scrap off even half of the allowances that they are getting, then we would be having enough money.
Mm.
Now, when we talk about justification of 46 shillings or 16 shillings overnight,
Mm-hmm.
Mm.
just yesterday, no, the day before yesterday, there was an assurance from the CS Energy, and it was confirmed also with the KPA that there were 55 vessels
Yes. Yes.
Mm.
that had already docked at Kilindini, carrying with them enough crude oil so that we can actually refine and have enough supply.
Mm-hmm. Oil. Mm.
Mm.
A few weeks before, we had been told that we have a reserve that shall surpass 3 months.
3 months, yes.
Mm.
While that story was ongoing, there was the issue of the adulterated and suspected adulterated crude oil
Mm. Mm.
Mm.
that was also resolved. And then there is the issue of One Petroleum was suing the government over the same. So it had to be resolved.
Mm.
Yes.
So the question is, why are we being dumped with a lot of information that is confusing us? Then all of a sudden you're told overnight it has gone up.
Yes.
Mm.
Remember, the same government gave us assurances that the destabilization in the Islamic Republic of Iran
Mm.
Yes.
vis-a-vis the issues they have with the US are not going to affect us
Yes.
Yes.
because we were cushioned properly.
Yes.
Mm.
So what justifies this? That's what brings me to the answer that I've given you. There is no singular justification for what they're doing.
Yes.
Mm.
You cannot justify.
Simple.
Yes.
Hivyo imeisha.
Mm.
They cannot justify it. Ni maneno tu mengi, tuachie hapo.
Mm.
Sasa kuna mtu ako na swali jingine before tuende sasa kule ambako kuna tuhusu?
Kwa sasa tumeridhika. No justification. Like, you can't really say anything past that, because honestly speaking, this is happening
I don't think.
Okay.
Yeah.
overnight.
Mm-hmm.
Yes.
And after we're being told lots and lots of stories the previous month, US-Iran war has been there and things have just been moving on. And if we already had ships docked, what is this new, you know?
Mm.
Including the 55 that they announced earlier this week, they say
Mm.
Yes.
that we have already 55 vessels that are carrying crude oil. So we should be, this is information available to the general public, and
Mm.
Mm.
you go to the search engine, you find it. They've reported it more than enough. Before that, they told us we have a cushion of 3 months.
Mm.
It is barely a month. They brought it.
They're banking on Kenyans not looking at this information.
And the same, I agree with you, and the same thing EPRA is doing. They're giving you all these tabulations, knowing very well that you're not going to question them.
Mm.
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 You're just going to look at the final tally. Is it 14 shillings, 16 shillings, 46 shillings? That's what you're going to look at.
Mm.
Mm-mm.
Yes.
It's the same thing that Kenya Power is doing. I'm very sorry for saying that.
Mm.
Yeah.
They give you, if you ask for a breakdown, they give you transport levy, fuel levy. They tell you this and they tell you that. And then you come to ask yourself, why am I paying for transport?
Mm.
Yeah.
Why am I paying for this levy against this other levy?
Na kinaya ni kwamba hata mabwawa yakijaa
Naam.
Mm.
bado kuna hiyo transport levy.
Mm.
Shida ni ile ile.
Hawapunguzi, si mabwawa yamejaa na si umeme utapatikana vizuri.
Mm. Yes.
Naam.
Wametumia diesel wapi?
Mm.
Yeah, sure.
Umeelewa? So yeah.
To an extent mpaka bado wana import umeme kutoka nchi jirani.
Umeme, yeah. Nchi jirani.
Yeah.
Na hapa tuko na excess.
Yes.
Maswali mengi.
I think one thing to note is with these spikes of fuel increase, you realize that the mwananchi is disadvantaged.
Mm. Mm.
Yes.
When we were receiving calls in the morning, I was asking these guys, now that this price has come up, that means a lot of costs around you are going to come up.
Yeah.
Utafidia aje? How are you going to account for that surplus, considering there's someone who's already struggling to even meet the normal standards of living?
Mm.
And the government looks passive. It looks passive in this whole situation.
Mm.
Yani the one person who's supposed to buffer the mwananchi from getting all these disadvantages, wanaonekana tu ka they're just players in the game as well.
Mm.
Au ni kushtukizia tu, oh, there's a war.
Mm.
Oh, there's going to be a crisis.
And they're attacking from all fronts.
Oh, yeah.
Juzi tu CS Mbadi was telling us what he had promised people that are earning the 50,000, that, you know what, you're going to be reducing your taxes and, you know, because we have to ziba hii shimo ya mafuta.
Yes.
And we were thinking, okay, since you're getting money from us now, una to tax, we won't be having this issue ya mafuta.
Yeah.
Now mafuta is back on the table again. We have high prices of mafuta and people are still being taxed the same way, because he told us this conversation itaangaliwa tena mbele.
Yeah.
So where is this money going? Because I feel like as a country we are collecting a lot of money, but mashimo bado ziko.
It is not a lot.
Salim,
Kidogo tu.
Mm.
I'll surprise you. I know you were moving on to the next thing, but
Yeah.
Mm.
come the time of reading of the budget for this year, the projection, you will hear a lot.
Yes. Yes.
This word, mark this word, uiweke tu mfukoni, utaisikia wakati huo,
Mm.
Mm-hmm.
subsidies.
Yes.
Sasa sasa hivi leo watu wanaumia, hatuzungumzii subsidies. Wakati budget itatokea, utasikia mambo ya subsidies.
Tuta subsidize.
Mm.
Utasikia.
Unga tuta subsidize, tuta subsidize,
Hapo. Keep that word. It's very important for the next time.
Mbadi atakuwa waziri wa subsidy.
Yeah.
Anyway,
Yes.
Minister of Subsidies.
tupate tone la spoti, alafu tukirudi turudi sasa tuanze yale mazungumzo mengine.
Mm.
Wakili tutampa fursa, atatuambia kuhusiana na muda mrefu hajakuja hapa aje tuambie kesi mahakamani zinaendeleaje, lakini kule mwisho
Yeah.
So,
tutampatia hiyo fursa. Lakini tukirudi baada ya tone tunaangazia yale ambayo kwamba alikuwa tumeyalenga kwa siku ya leo.
Mm.
And so we ask you, Mr. President, how strong can a relationship that is built on pain, that is built on skepticism, and that is built on lack of trust really be? All of us in this room and the millions more on the continent and off of the continent want a commitment from you, Mr. President, that you will join us in the eradication of La Françafrique, which is a very unfair dominance, and it has to end.
Adele Onyango
Yes.
Mm.
akimwadress rais wa Ufaransa ambaye alikuwa ndio mgeni rasmi. Mimi sipendi kusema mgeni wa heshima, mgeni rasmi kwenye hilo kongamano. Lilikuwa lake.
Mm.
Naam.
Tunapenda kuficha ficha, sijui Africa Forward, sijui nini summit or whatever. Ilikuwa tu ni Africa France Summit, whatever. Forward hiyo mimi sijaiona kimimi.
Yes.
Huo ni mtazamo wangu na no one can ananitoa hapo. Lakini kongamano lilikuwa la France, but Adele Onyango yeye alimuaddress direct.
Mm.
What's your take on that before tuje tuulizane kwanza ile kongamano lenyewe?
I agree with her to a larger percentage, sio 100% but to a larger percentage.
Yes. Yes.
Mwanzo lazima tukosoe jambo hili. Akizungumza yeye mwenyewe, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema mwenyewe Wazo hili la Africa Forward lilikuwa lake.
Mm-hmm.
Hivyo basi ukisema ilikuwa kongamano lilikuwa lake, uko sawa kabisa, usijikosoe.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Because yeye mwenyewe katika usemi wake kutoa taarifa yake alisema yeye ndiye alikuwa na wazo hilo na akampatia wazo hilo Rais wa Kenya Dr.
Mm-hmm.
William Samoei Ruto ndiye akaweza kuitimiza.
Yes.
That one is on record. Kwa hivyo wakati Adel anapozungumzia mambo ambayo yamefanyika kule, lazima tuelewe ya kuwa kuna jambo moja amefanya ambalo sikubaliani nao, ni generalization.
Yes.
Generalization si vizuri, sababu ni vizuri tukitaka kumnyoshea mtu kidole, tumnyoshee mtu kidole kwa kosa ambalo alifanya kibinafsi.
Mm-hmm. Okay.
Tusijumuishe watu wengine.
Mm-hmm.
Sisi kama watu ambao wako ukanda wa mashariki na pande za kidogo, kwa asilimia kidogo upande wa magharibi, kuna wenzetu ambao tulikaliwa kikoloni na watu ambao wanatoka nchi zingine kama Britain, England na
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Germany,
No, Germany,
Germany na watu kama hao.
Tanzania,
yes.
Lakini Ufaransa wali concentrate ama walijaribu kuzingatia West Africa
West Africa.
Mm-hmm.
na kidogo Central Africa, tukienda pale pale chini kidogo.
Central Africa. Mm-hmm.
Sasa Ufaransa tukitaka kuwanyoshea kidole, ni vizuri tukinyosha kidole tukiangalia haswa mahali walihusika.
Mm-hmm. Yes.
Kwa hivyo Adel kuwa Mkenya ambaye sasa mkoloni wetu alikuwa the British, hafai kuzungumza hivyo.
Yes.
Inafaa kuwa pengine anayezungumza ni mtu wa upande ule.
Mm-hmm.
Lakini alichokisema bado kiko sawa, kwa vile mpaka wa sasa Ufaransa haujaweza kuwa kujiondoa ama wale wa Afrika ambao walikaliwa kikoloni na Ufaransa hawajaweza kujikwamua kabisa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sababu tukiangalia baada ya the political freedom ama political independence, kuna kile tunaita economic independence.
Yes.
Yes.
Kwa asilimia kubwa wale ambao walikaliwa na Ufaransa walilazimika kutumia ile franc na inakontroliwa ama ina asili yake katika the central bank ya Ufaransa.
Ya Ufaransa, yes.
Kwa hivyo vitu vyote ambavyo walikuwa wanavifanya watu wa upande wa Mali, watu wa Ivory Coast, ukanda huo wote, bado vitu vilikuwa vinakuwa referred to France.
Mm-hmm. France.
Mpaka hivi juzi kuna nchi ambazo wameweza kujikwamua, nchi wamekata ties kabisa na hata hapa France wamewatishia kuwapatia ile ukoloni ya kisasa ambayo inaitwa economic sanctions.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Lakini sasa yeye upande ule kumekuwa na joto sana, anapatia huyu wazo ile huyu rais wetu aweze kuwaita wenzake waje. Unajua ukienda ugenini lazima unyenyekee.
Okay.
Pengine maneno ambayo angetarajia yasisemekane kule yamerudi akasema hapa kimakosa.
Mm-hmm.
Lakini hata ukiangalia demeanor yake na vile ambavyo alikuwa anajibeba akiwa hapa, ni mtu alikuwa anasema ya kuwa hii ni yangu, ingawaje tuko kwenu, hii conference, hii summit ni yangu, mimi ndiye mwenyeji wenu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
So what Adel said is really, really important. It outlines the reality. Before you move to the next level of your relationship with any person, especially someone who has ever oppressed you, address the main issues.
Mm.
Let reparations be. Otherwise, you'll be entering into a room with someone with whom, if the lights are turned off, they will stab you.
Yes.
Okay.
Yes.
I love the statement that you've ended with. If you enter the room with the lights off with someone that may stab you.
Yes.
So it continues to, and even in conjunction with what Adel said, these agreements that we make with parties externally related to Kenya,
Yes. Yes.
we usually love to celebrate the relationships that are formed or the agreements that are commissioned in huge ways.
Yes.
For example, this summit, 2-day summit, very big deal, and now the president used it to announce 11 bilateral agreements between Kenya and France.
Yes, yes. Mm-hmm. Worth more than Kenya shillings 100 million.
Yes.
100 billion, sorry.
100 billion. So it comes with so much celebration that these people are pumping investment, not just in Kenya, but also the wider Africa.
Yes.
But now what I believe Adel was trying to talk about is What you said before, the devil lies in the details, the fine print.
Correct. Yes.
So what is it that we should be looking out for in terms of scrutinizing these agreements that are signed between two powers, between us, ourselves, and external powers when it comes to economic development that might or might not injure us in the future?
Yeah. Thank you. It's a very important question you've asked. First of all, we have to understand that our own freedom, like Bob Marley says, comes from emancipation.
Yes.
Mm.
When we emancipate ourselves from our slavery mentality, then we shall be indeed free.
Yes.
You see, all these deals that are being announced, they are just proposals on paper.
Mm.
Mm.
Nobody is going to be held to any accountability if they don't live up to it.
Yes.
It'll be just a matter of, Josh, you promised to buy me a beer and you did not. Sorry to use that analogy. These are just cosmetic words and cosmetic signatures signed out there.
Yes.
But you'll realize that the smarter person in the room gets out with the best. Out of all these signatures, you will note that France has gotten the better deal.
Mm.
Because France with Kenya has signed an immunity deal with their military individuals.
Yes.
Mm.
So you find that what the British were able to sign an MOU to overturn with the Laikipia people by saying that the British shall never enjoy immunity for atrocities and offenses committed in Kenya.
Mm. Mm.
Yes.
Now, a few months or a few years later, Kenya signs a deal granting immunity to France, saying
To France.
Mm.
that if a French soldier or a French disciplined forces individual commits an offense in Kenya, then immunity dictates that they will be tried back in France.
Yes.
Mm.
So we are retrogressing.
Yes.
And what have they signed? They've signed an agreement that we shall support you in this way. We shall support you in this way.
Mm.
Mm.
We shall support you in creative arts. We shall support you in this. But that actually does not offer anything.
Yes.
Mm.
Now, the support that you sign, that you glorify with the hundreds of billions and saying that this is a lot of money and all that, it is a political statement that has just been given.
Mm.
You cannot hold anyone to accountability to a political statement. If they were to sign an agreement that gives a legal binding to certain things that have to be done, then we would be talking about a different thing.
Yes.
Mm.
But again, these are things that we get hurt with. We get hurt by not freeing ourselves or emancipating ourselves psychologically or mentally.
Yes.
Because when France comes in, we tend to forget that out of every handshake, everyone is looking for what is best for me.
Yes.
Mm.
Yes, yes.
Now a follow up on that.
Mm-hmm.
For example, for instance, by the agreement from that that you've specifically used as an example, granting foreign French troops the freedom to and the immunity to be in Kenya, such a decision would, for example, is very startling to the four of us.
Yes. Yes. Immunity. Yes.
Mm.
Mm-hmm.
And that means that you might have an opinion about it. I
Mm.
Yes.
might have an opinion about it.
Yes.
It might not necessarily be in agreement or also be in agreement.
Mm-hmm.
But the thing is, when these talks are handled, when these talks are had, what I believe I should have an opinion of as a Kenyan, I'm not able to voice that because it happens huko.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
And do we believe that there may be space for at least public participation for the people of Kenya to be aware?
You see, Salim is already laughing at your
To be
Yes.
question, but
involved.
Yeah, we need to be involved because this is a very one-person decision or
Yeah. Because this affects us directly. Mm.
but just
one-party decision.
It is already signed.
to disappoint you, you were already involved.
Mm.
The person signing it has your mandate and your authority.
Mm.
Eh?
Mm.
So much that if you don't like it, what I see that that's why we lawyers are normally not liked very much in very many quarters, is that there will be a petition to declare certain things unconstitutional.
Mm.
Yes.
Mm.
Because what we are saying is not a simple thing of saying that, oh, I don't like the French or I don't like the British or this and this.
Mm.
It is equality in the eyes of the law.
Mm.
The Universal Declaration of Human Rights declares that equality. So we're not even talking about the Kenyan constitution.
Mm.
We're talking of the global instrument that guides us. Talks
Yes.
Mm.
about equality in the eyes of the law.
Mm.
But how equal will we be if I say that Shamsa, if she commits an offense while in my house, then she enjoys immunity, I cannot try her, she has to go back.
Mm. Yes. Mm.
But But if I commit an offense, whether in my house or Shamsa's house, then I will be tried in accordance to where I am.
Yes.
You see, that one now goes against the Universal Declaration of Human Rights generally, so that people are given equality in the eyes of the law and generally.
Yes.
So that is a fundamental thing that we have to look at. Now, saying that what do you have in terms of public participation? You look at the opportunity that you had to elect someone who can watch out for your back. Can you imagine that this is the best deal that your representative got you?
Can you imagine?
You know, when we were putting him in, when we were putting him in that position, we had a lot of expectation.
Yes. Including that he would make decisions for you.
Better decisions for us, yes. And
So you have to own up to this.
Including he'll make decisions
now,
Sorry
for you.
yes.
to interject here.
Now, we look at something like this and it affects us directly.
Mm-hmm.
We're in a position where we can't really remove him from power. He has to serve for the amount of time that he's supposed to serve.
But you can.
You can. Impeachment.
Yes, we can, but can we?
I get you. I get you.
Yeah.
I get you. Yes.
Can we?
Uh-huh.
So my thing is, like what Josh was saying, I feel like some things should have public participation before. Like this French Forward Summit, it's something that caught a lot of Kenyans.
Mm-hmm. Africa Forward.
Yes. I've called it French.
Yes.
That's what it is. This Africa Forward Summit caught a lot of people off guard, and we were getting this information as it was happening.
Indeed. Indeed.
And that affects us. Like you say, these people will come here, they commit those atrocities. We had issues of the British raping our citizens, and up to date, they're still asking for justice.
Yes. Indeed. Indeed.
How about these people that are being told, you will not be tried here? How sure are we that justice will be found over there? So from your legal perspective, maybe, as we move forward towards the general elections, what are some of the things that we as the citizens need to be pushing forward so that the leader we put in place next time is limited as per how much power he has when it comes to making decisions regarding the people of Kenya?
Yeah. Mm-hmm. Shamsa, history only repeats itself.
Mm.
Nothing ever happens that is ever new that is under the sun.
Mm.
Now, we don't need to limit the powers of a president or a leader.
Mm.
We only need to learn from our past that there are people who cannot be trusted or entrusted with certain decisions.
Mm.
We need to be better sensitized that in the event someone does something that is beyond the mandate that we gave them, we have another recourse of jumping and going straight to court.
Mm.
If we see that this person is going beyond, we need to know that we have our recall mechanisms and we have other mechanisms that if it reaches to a corner that we cannot go beyond, then the streets will be calling us.
Mm.
So these are the things that we need to be well aware of, and we need to know that every vote counts. So much that you cannot say that, oh, my vote was just one amongst many. So if you see that a president or a leader, because this is not just a president signing, they have their departmental leaders.
Mm.
And just to surprise you and just to correct you is that it's not something that was happening in real time.
Mm.
What was happening in real time is information to you. For someone to come to a 2-day summit, even if it was a 5-day summit, negotiations were already placed on the table before.
Mm. Mm.
Once before.
So you find that any agreement, bilateral agreement, anything that was signed at that point or negotiated was already pre-negotiated in
Mm.
Or discussed, yeah.
advance.
Mm.
Months before, when they were planning this, they said that what we will announce will be 1, 2, 3, 4. What we'll be signing is this and this and this. Have your lawyers looked at it? Have our legal counsels looked at it? And all that. So nothing was new. There was no rush.
Mm.
They had already discussed this. They had already agreed to it. So let that sink in that your leader agreed to give immunity to the soldiers and disciplined forces of another country, that if they commit atrocities in our country, they shall not be tried here.
Mm. Mm.
Okay, unajua mimi wakati watu wanaongea huwa niko makini sana.
Mm.
Naam.
Na mimi nitawarudisha kwa sababu public participation imekuwa ni kitu sasa tangu ile inaitwaje hii historia ya 2024
Naam. Yes.
Finance bill.
na Rigathi Gachagua.
Naam.
Public participation has been there.
Naam. Yes, it has always been there.
Inafanyikaga tu, hata we never care.
Yes.
Wachache tu ndio walikuwa wenyewe wanajali. Mi nishaenda, I think kwenye maisha yangu nishaenda kama 5 hivi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But naenda lakini najua tunaongea alafu hizi vitu wenyewe watafanya vile ambavyo wanataka.
Wanataka.
Yeah.
Mm.
But since I think hata kesi ya BB, ilikuwa BBI. Ni BBI kwamba the president cannot initiate whatever.
Yes. Referendum. Constitutional referendum.
Yes, kitu kama hiyo.
Naam.
Huko tukakuja Gachagua, tukakuja story ya finance bill na what have you. Now the word public participation, as my producer always puts it, ikawa humongous.
Naam. Indeed.
Kila mtu public participation. That's why Shamsa na Josh wako hapo kwa public participation. Lakini swali langu sasa, after kusema hiyo, hiyo story yenye amesign on behalf of fellow Kenyans.
Naam. Indeed. Naam.
Kwa law, does it amount kwamba lazima Wakenya wajue ndio yeye akasign?
Naam. Hapana.
Yes.
The actual, nilikuwa nimegusia kidogo katika diplomatic world.
Yes.
Lakini hapa, kumbuka mulimpatia instruments of power.
Ndio.
What are instruments of power? Instruments of power are not instruments of exerting physical power. It is making decisions for and on behalf of the country. Yeye katika organization structure yake ya executive yuko na the respective cabinet dockets.
Yes.
Katika hizo cabinet dockets tuko na the political head who is the CS, kisha tuko na the technocrat ule ni permanent secretary, or tunamuita principal secretary.
Yes,
Na katika principal secretary yuko na advisors wake. Sasa wale ambao kitambo walijaribu kupitishwa kama CAS, Cabinet assistant, no, what are they called?
CAS, yes. Ilikuwa ni
Ilikuwa assistant secretary somewhere there.
Yes.
Sasa hapa these people are experts in their individual areas or are supposed to be experts. At least when you have a good working ministry or cabinet docket, the expert is the principal secretary.
Chief Administrative Secretary.
Yeah, that was the name.
Yes.
Now, within that hierarchy, yule rais ataenda kusign, hata yeye hatasoma, yeye atakuwa ameshapewa explanation. Yeye the proposal ilikuja, we need to have this and this, anasema, oh, Shamsa, si wewe ndio una take care of that docket. Work with your counterpart from the other side, give us a document that will be good and then brief me. Alafu unaenda unampatia briefing, unamwambia this one is okay, we are going to have 1 2 3 4. Wewe ukienda kuannounce, anapewa ile ya ku announce. Yeye anaisign. Tukijaribu kumnyoshea kidole tunasema president amefanya hivi na hivi, ni yeye na the entire protocol yake, Washauri wake ambao ni watu ambao wewe ndio unawalipa, ambao ni watu ambao wewe umepewa nafasi na umeweka katika nyanja tofauti tofauti ambazo wako.
Na washauri wake. Okay.
So it boils down to you. So Josh, when you speak about public participation, indeed you've already participated by voting this government, and you've given the government the power to negotiate for you. It is not for every single item that they will call out that we need to participate to sign an agreement whether we are taking police officers to Haiti. We need to sign an agreement to check whether we can have a partnership with the government of France, yet we do not have a historical connection with them. Because this is the first time that we are coming to the table that the governments are coming together, the Anglophone area and the Francophone area. We don't have a history. This is the time we're trying to build a relationship. So this requires time. So tayari, with your own vote, with your own government in place, you have mandated them. They don't need to come back and ask you, can we transition from the Anglophone to the Francophone?
What about the social contract between the people and the leaders? Whereby you expect...
It's very important. It's very important what you're saying.
Yes.
Do you know a breakdown of... There's a philosopher called Jeremy Bentham who brought up that social contract. And what they actually said, I think it's John Locke and Jeremy Bentham, they say that you sign away your rights for the benefit of the general public. So that is the social contract, so much that any decision that is made for you by your government, you are deemed to have agreed to it. That is the social contract. You sign away certain rights for the benefit of the general public.
With an expectation that it at least aligns with the principles and morals of the greater society.
If they fail you, go to court, file a petition, Overturn what they've done, let it be declared unconstitutional, give them an opportunity to go back to the drawing board. Yes.
Yeah, dakika zinasonga kweli.
No.
Umetaja kitu chengine. Unajua mimi follow up zangu hata wewe unazijua ni rahisi, sisumbuki sana. Kwenye macho ya wengi na wewe you are a man of corridors of court.
Naam.
Wewe unapita huko.
Naam.
Yeah. Kwa macho ya wengi, ama la inaweza ikawa ni kwa jicho langu, nisije nikasemea watu wengine.
Naam. Naam.
Mimi nadhari yangu nimeijenga kwamba idara ya mahakama imetekwa Bakunja. Kuna sehemu wewe uko huko mahakamani unaweza kusema kwamba kuna sehemu ikifika watafanya maamuzi ambayo hata wakifanya mtu ataamua tu, after all si walitaka majaji nikawapa.
Naam.
After all bunge lilikuwa linataka kuwakazia bajeti yao, nikaamua wacha wapate ile ile bajeti yao, hiyo bunge wamepunguza, hiyo ni shauri yao.
Naam.
So ni kama ambaye kwa namna fulani idara hiyo imetekwa. Kuna watu pale ambao pia tunajua kabisa wako kwa ni JSC.
Ndio.
Tunajua kabisa huyu tukimwangalia sura huyu amewekwa na fulani.
Na fulani.
So hiyo idara inayosimamia idara ya mahakama imetekwa hapo.
Naam.
Na idara yenyewe ya mahakama nayo pia imetekwa. Hivi ambavyo unasema kwamba nenda mahakamani, haujaridhika na kilichofanywa kwamba wanajeshi wa kutoka Ufaransa wao wakipatikana na chochote ambacho kwamba kimekiuka haki za Mkenya ama kimekiuka maadili ya Kenya, wao watashtakiwa kule kwao.
Ndio. Ndio. Kule kwao. Naam.
Sasa nenda mahakamani, hawa jamaa wao washa sign on behalf of the people.
Yes.
Huko mahakamani ukienda, una hakika gani ya kuipata hiyo haki?
Lazima tuwe na imani. Imani yetu itakuwa ya kuwa idara ya mahakama itatushughulikia sisi kama kitengo cha tatu cha serikali.
Yes.
Lakini idara ya mahakama isipotusaidia, tuna kitengo cha nne
ambacho
ni the fourth estate, ndio nyinyi hapa. Nyinyi ndio mtatusaidia katika kule kuagitate ama kubring out hivi vitu au kuviangaza. Waona yule rais wa Ufaransa anakuja hapa na nyamazisha watu, anazomea watu public, shut up, you should be listening this and this. Unajua?
Ama enda nyumbani.
Koloni mambo leo.
Sasa tukiwa katika hali ambao vitu ambavyo vinafanyika hatupendezwi navyo, kuna ngazi tofauti tofauti, na mimi nitakupatia jinsi moja ya kuwa na imani. Ukifika mahali upate ya kuwa Josh hatakupatia haki, lakini Shamsa yuko ngazi ya juu kumshinda Josh. Chukua uamuzi wa Josh, nenda ukate rufaa uende kwa Shamsa. Ukiona yake haikupendezi, utapata wakurugenzi watatu ama wanne wamekaa mahali fulani. Nenda kwao kama hiyo ya ngazi yake haitakuwa imekufurahisha. Ikizidi sana, nenda kwa wale watu saba wako kule juu.
Wale pale ambaye mmoja anapendekezwa kwenda ICC na anakuwa forwarded na hao.
Na Ndio. Itakaposhindikana, wajua kuna wakati mwingine mikono yetu inakuwa, tunasema you've really tied our hands.
Ndio.
Inatuzidi, yani maji yamezidi unga, inabidi sasa twende kwa, tuje sasa kwenu nyinyi mtusaidie katika sensitization. The fourth estate ideally means the other aspect of keeping the three arms of the government in check.
On check.
So ukiona vitu kama hivyo unasema kweli sisi ndio sasa the last line of defense kwa upande wa the general public. Na utapata katika support yenu kusensitize maneno, tatuambia streets are calling.
Okay. Haya, tunaondoka kidogo tukapate taarifa ya habari, alafu tukirudi bado tunaendelea. Si utakuwa upo ama unakimbia?
Nipo.
Okay. Tuko naye hapa wakili Lawrance Obonyo ambaye ni moja kati ya mawakili hapa nchini. Najua mawakili wengi mimi. Nishakutana naye. Kuna mzee mwingine wakili Lawrence anaitwa yeye ana deal sana wakati ile Pirates.
What's the name of that mzee? Na jina linanitoka kwaga hapa Mombasa Law Courts. And then kuna Khaminwa.
Huo ni Bwana Magolo.
Yes, Jared Magolo.
Naam.
Jared Magolo. I think tulikuwa na nani?
Shamsa, angalia Salim vile anaturingia, anajua mawakili.
Ana flex tu hapa.
Oh.
I know Advocate Obonyo.
Hadi pia sisi tunajua wawili
I can't wait to
Yaani, you see,
watatu.
hear.
nikikutajia Jared Magolo, you know ni wapi naelekea. Wale mawakili ambao mi najua, hata yeye anamjua. Ni senior sahi?
Hajapewa senior counsel, lakini bado tunamuita senior.
Bado.
Amekuwa kwa muda mwingi sana.
Oh yeah, amekuwa kwa muda mrefu.
Naam.
And then kuna mzee babu yangu, mi namwita babu yangu, mzee Khaminwa.
Naam.
And then I know he's your friend. Alipewa jina The Walking Constitution. That is James Aggrey or Bob Orengo.
Bob. Yes.
And then there is anaitwa Oraro.
Yes.
Wakili Oraro,
Hao wawili umetaja ni senior counsel.
senior counsels.
Naam.
Is there any other? No.
Twafaa kuorganize mjue mawakili wa Mombasa.
How? Mimi yani sisemi kwamba mawakili wa Mombasa siwajui.
Naam.
Yaani umeona hao nimekutajia. Hata
Wazito wazito.
sasa kaliba ya Lawrance
Iko hapo juu.
Oh, iko hapo.
hapo. You know, I've sat down na Orengo.
Salim.
Orengo yani huyu jamaa. Alafu kutana na mzee Khaminwa. Tushakutana E Street, alikuwa amekuja kesi E Street ya Nkrumah hii.
Na yuko na ofisi Malindi.
Na ana ofisi, yes, ana ofisi hata hapa Mombasa ako nayo.
Hata hapa Mombasa. Ganjoni. Yeah.
3 minutes huyo mzee aliniongelesha.
Yeah.
Ah, unajua hapa unaye. And then kuna Nuerji.
Unazungumzia aliyekuwa DPP?
No. Mwenye alisema no. Alisema wakati wa ile kesi ya uchaguzi imekuwa Bermuda Triangle. I'm forgetting the name.
Oh. Ama wazungumzia oh, marehemu Pheroze Nowrojee.
Ni Muhindi hivi. Yeah. Marehemu Feroz huyo senior counsel hapo.
Yeah, Pheroze Nowrojee. Senior Counsel.
Yes, eti nampatia sifa hiyo league. So angalia hiyo league, James Orengo, Khaminwa, huyo marehemu, alafu Jared Magolo, okay.
Ako hiyo caliber.
Yeah, but yes, Magolo senior.
Magolo Senior.
Yeah, so tuachane na hiyo.
Hey, pia sisi tunawajua ni vile
As long as nikiulizwa, who do you know?
Yes.
Advocate Lawrance Obonyo.
Thank you. That is enough.
Yeah.
Hiyo ndo yes.
Yes.
It's in that caliber.
Thank you so much.
Ako caliber James Orengo. Like, it's okay.
It's a huge honor to put my name alongside those ones. Thank you so much.
Yeah, so karibu sana. So turudi kwa stories yetu.
Yes. So for the Africa Forward Summit, when it started, there has been a lot of skepticism from the people of Kenya and even the people from different parts of the world, simply because we're looking at the history of the French, even during the colonial period, how they were doing things compared to the British.
Yes. Yes. Indeed. Yes. Yes.
It was more of like an indirect rule. But if you look at how the French used to do things, it's more of assimilation, forcing their languages onto these people, their culture.
Indeed.
And now we look at it like they've come to Kenya after they've ruined the relationships with the West African countries, Mali, Burkina Faso, Niger.
Indeed.
They've completely, killed that relationship.
Yes.
And for so long, this has been happening, and they've never thought of coming to an Anglophone country, Kenya.
Yes. Yes.
Now we ask ourselves, are we a fallback plan because they've ruined their relationship with the West African countries, or do they actually have good intentions simply because Kenya is like a leading innovation country? What do you think, and what's your opinion from a legal perspective?
Okay. Thank you so much for the question. It's actually a very important question, but there's a suggestion I wanted to request you, maybe the producer or the protocol may consider. Sometimes when we have such conversations, sometimes it feels like we are condemning people unheard. If an opportunity ever comes up, then we can have some of the representatives so that we can do a cross-the-table discussion over these things to generally make people understand.
Okay, yeah, okay. Mm-hmm.
It's just a proposal. Sijitafutii kazi.
Yeah, it's okay. Yeah.
But back to your question. Indeed, there has been a falling out as to the plan or the intention that has been laid out by the French Empire out there. I call it an empire because that's what they're trying to be. And looking at the shift that has been happening, The French socialist parties have been losing out to a more conservative and, for lack of a better term, a racist aspect of leadership.
Mm.
And even the president who's come here, the current president, knows very well that back at home he has lost the parliament to a more conservative and, to a larger extent, a racist aspect of the governance.
Mm. Mm.
So, noting that you have already lost the grounding, the popularity level or the approval level is very low back at home
Mm.
Mm.
within the European concept. Now they're looking for fresh conquest. Now, on the Francophone side of Africa, the countries have literally and forcibly disengaged with Paris.
Mm.
So what they're trying to do is find other prospects. Now, if I were to ask you a very simple question, do you know the reason and theme for Africa Forward, which is a French Africa initiative?
Mm.
Do you know the reason why they have it?
Mm.
They have not disclosed it properly to us. Not the cosmetic title that the theme is to move Africa from this place to this place, because remember, they were the ones, or rather they are the ones plundering Africa.
Mm. Yes.
They've plundered the West so much that the Burkinabes have thrown them out. We found that
Mali,
Mm.
Mali, all these countries are actually disengaging. Now, go to our near neighbors here, like the Rwandese.
Mm.
They've literally said we don't want to do anything to do with France.
Mm.
To another level that they're saying that we have a transitioning from Francophone to Anglophone because this is what the world is looking at.
Mm.
You look at how the French have been, or rather assisted Belgium in suppressing what was what's Zaire now, it's DRC,
DRC.
Mm.
and how they've put their hands in destabilizing certain regions.
Mm.
Now, I don't want to condemn the current French people to the sins of their fathers, but I find a problem if they try to replicate the same in a smarter way.
Mm.
Mm.
Yes.
Now, Shamsa, you've said that they're trying to look at Africa as a techno hub, a center of ICT, technology and forwardness in Africa.
Mm. Mm. Yes.
But I look at it as being opportunist.
Mm.
You're trying, instead of building the ones that you've already damaged the relationship with and building your own, you're trying to jump to where every opportunity is.
Mm. Mm.
The Western countries, the European countries, they've seen what the Far East countries have done in Kenya. India has been here, Japan has been here, China has been here.
Mm.
Now, the US has also given its presence here. Is it now in 2026 that the French feel like it's important to put their feet down here? And we as a country, are we so desperate to allow any other person to come with their savior mentality?
Mm.
Because this is a savior mentality they're coming with. What he was saying, that we come here to give you good ideas, to help you in this country. Who asked them to come help us?
Yes.
In this country, what we are doing is exchanging favors.
The people that agreed them to come.
That is what bilateral agreements are supposed to be.
Yes.
Mm.
You have, let's talk of cobalt, which is a mineral.
Mm.
Then I have the technology to develop it into something that can be used for phones.
Mm.
Yes.
So what will we do? We'll have an agreement so that we can subsidize and have exchange in terms of what you can benefit and what I can benefit from it.
Mm.
You don't come here and tell us that you're going to help us.
Mm.
Yes.
Because nobody has asked.
Mineral ni yetu.
Mm.
Nobody has asked them to come help us.
Yeah.
Mm.
Na ukitaka sahi, the migration that was there through assimilation, there is an actual African renaissance in terms of homecoming.
Mm. Yes.
The people were taken to France against their will, in the guise of development or in the guise of post-colonial transition, are actually coming back home.
Mm.
Yes.
I just heard your sports segment speak of footballers.
Yes.
Mm.
You've seen how people like Zinedine Zidane's son playing for Algeria.
Yeah.
This homecoming, that is something that we are proud of. Most of these people were deemed to be out there because even when they were to make it to the French national team, they would be subjected to racism.
Mm. Yes.
So, in a way, We are not trying to tell France that nobody needs you, but just come to the table with respect.
Mm.
Okay.
100%.
Yes.
Before Josh, ni make to a follow-up question hapo kidogo.
Yes.
Naam.
Wakili, umesema kwamba baadhi ya mataifa, specifically umetaja Rwanda, lakini I think Senegal ni one of pia
Naam.
Mm.
mataifa yenye yalikuwa na France
Ndio.
Mm.
alikuwa colony huko.
Naam.
Rwanda ukasema hawataki kabisa kusikia kitu kuhusu
Mm.
Kifaransa.
Wafaransa hao. Lakini rais wao Paul Kagame alikuweko.
Naam.
Alikuwepo.
Ndio.
Mm.
Rais wa Senegal ni Faye yule,
Ndio.
Mm.
alikuwepo kwenye hili kongamano.
Yes. Ndio.
Hiyo inasema nini kuhusiana na uongozi wetu Afrika?
Niko na jibu.
Yes.
Mm.
Kiafrika na kiutu, ukialikwa
Yes.
Alikika.
unakubali kama hauna sababu mbaya ama hauna roho chafu.
Mm.
Ya kuwe.
Ukiitwa unaitika mwito, unakuja kusikiza ulichoitiwa
Mm.
Wewe ukialikwa harusi ya Josh, hata kama haukubaliani na ambaye Josh anamuoa,
na mke.
Mm.
sorry to use it as an example,
Yeah.
Yeah.
No, it's okay.
out of decency utakuja.
Yeah. Mm.
I remember a friend of mine ambaye ni mheshimiwa sasa hivi alikuwa anaoa mtu mwenyezi,
Mm.
Haumpendi.
Haukuona.
but niliambiwa utatoa hutuba
Utakuja.
Mm.
na nikaongea, ni
Yes.
Ilikuwa uchungu.
mbaya.
Now, these guys were invited by the Kenyan president
Yes.
Yes.
to this summit.
Mm.
Did they sign anything
No.
Did.
that was publicized?
Mm-mm.
They did not.
Yes.
As a matter of fact, they only came out of respect to their fellow African who had invited their guests.
Mm.
True.
So you don't start saying that, oh, you've invited me, but because you have Shams as a guest, I don't like Shamsa, so I will not come.
Mm.
That will make it not very nice.
Mm.
Even those who could not make it or for some reason thought that it would not be wise to be here, they sent representatives, including our neighbor from Tanzania.
Mm.
Mama mwenye Samia.
Yes. Alitumana. You know, it's actually common decency.
Mkwaju.
Hivyo basi kuona wale ambao wanatoka mataifa kama Faye kutoka Senegal, kutoka Rwanda na nchi zingine ambazo zimepitia ukoloni mikononi mwa Wafaransa wakiwa hapa, hakufai kukufanya ufikirie kuwa wanakubaliana na mambo haya.
Rwanda. Mwa Ufaransa, yes. Lakini wewe kuonekana kwako ni kwamba pia na wewe unaunga bogi, yani umekuja, umeapia kwenye kikao ambacho kwamba wewe umeshaitamka kwamba mimi stori zao hao sina haja nazo, alafu tunakuona wewe umekuja pia na wewe umekaa unasikiza.
Naam.
Ni kwamba wewe pia uwepo wako pale unaashiria kwamba wewe ni muhusika kwenye hilo jambo.
Hapana.
Yes.
Katika the diplomatic world unaiangalia kwa macho ya kuangalia kuwa urafiki, no man is an island.
Yes, yes.
Urafiki ni muhimu, undugu ni zaidi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa katika ule undugu sisi ndio wenyeji, like kulingana na makaratasi summit ilikuwa hapa nchini.
Yes. Yes.
Yes.
Ukiambiwa njoo, umealikwa Nairobi kwa jambo hili na lile, utasema hiyo ni yenu, lakini ukiniuliza mimi, wangewauliza wao mawaidha yao wangepeana.
Mm.
Ah.
Mm.
Lakini katika ile forum watasema tu, oh, cooperation is important, this and this important.
Yeah.
Wewe huendi katika harusi ya wenyewe kusema, oh, hata kutumia pesa nyingi katika harusi si nzuri, vitu kama hivyo.
Mm.
Wewe unasema tu unakuwa mwenyeji, hey, it's a good thing, congratulations, you walk away.
Okay.
Lakini wakati hawa watu wataonekana wameitana kule kwao na wana sign those bilateral agreements upande ule, ndio utajua kama wamekubali ama hawajakubali.
Mm. Mm. Ama hawajakubali.
Lakini kwa sasa huwezi kuwakashifu. Wao waliitikia mwito na wamekuja hapa, wamecontribute yale wanaweza sema.
Mm.
Nakumbuka wakati ambapo nafikiria ni rais wa DRC
Yes.
Mm.
Tshisekedi, wakati alipewa nafasi alikuwa na Wafaransa na walikuwa hawako wanazungumza vizuri.
Mm.
Alienda kwenye podium akawaambia, hauwezi kuja ukatuongelesha hivyo.
Mm.
Mm.
Kama mnaona hiyo ndio toni ya kuchukua, chukueni vitu vyenu mwende kwenu.
Mm.
Sisi hatujawalazimisha kuwa hapa. The diplomatic world, when it reaches that level, unaona ni kama imezidi so much that you can fight in public.
Yes.
Mm.
Generally watu wanapigana huku chini ya maji.
Chini ya maji.
Unaambiwa passport yenu haitaingia hapa.
Mm.
Mm.
Unaambiwa watu wenu waondoke waende zao. Unaambiwa signatures kutoka kwenu lazima zikuwe verified in this and this place. Hiyo ndio sasa vita vya kidiplomasia ambapo ukiviangalia vizuri.
Mm. Mm. Okay, Josh, I use Okay.
Yes, just a minute. I mean, also logistically, there were incidents during the summit where either the president of Rwanda was locked out of the conference room and stuff like that. That means they dropped the ball.
Yes.
But I'm sensing there's a conflict between the diplomatic context and situation kwa ground.
Mm-hmm. Yes. Yes.
What the people, and this is what we also talked about in the previous hour, what the people are saying
Mm-hmm.
is different from what happens in these closed rooms. And now it brings me to atmospherically, in the spirit of even Pan-Africanism, looking at the struggles that our West African brothers have gone through in terms of their relationship with the French.
Yes. Mm-hmm. Yes. Yeah.
Now we look at this situation whereby Kenya now is hosting the Africa Forward, considering all Francophone countries have put that aside.
Mm-hmm.
Was Kenya tone deaf to carry out this activity?
Not really, not really. I can't say that they're tone deaf. I would put them as being selfish and only considering their interests. You see, if this phone blew up on my ear and hurt me, and you see that I don't like this phone, it gives me traumatic experiences, but you love the phone.
Yes.
So every time I'll see you with the phone, I will reserve my comments for me about that phone, but your decision is yours.
Yes.
So what they're doing is that Kenya is looking at its own selfish aspect that what can we gain from these things? These government-to-government agreements, those bilateral agreements, those PPPs or things that they can get into, they're looking at what they can sign.
Yes.
Now, their friends from the Francophone aspect of it, they might have their traumas and what they went through, but it is not their day. They are not signing it for others. That's why we say that each country negotiates its terms on its own way.
Yes.
That's why we are saying that if we were discussing it from a position of an East African position, that the head or the leader of the East African community is negotiating for the whole East Africa, and maybe we are negotiating with the Germans and the Tanzanians are not happy with that, then it would be wrong. But each country has its own. So when you speak of Pan-Africanism, we need to think of how we can open the borders, how we can unite and negotiate as a bloc.
Yes.
Then that would be better.
100%.
Yes.
So niende huku maana
Tuende tuzame.
dakika ni 5 hapa ambazo zimesalia. Tumruhusu.
Don't be too pressed to
Government paid students to attend a fake public participation of the 2026 finance bill, and unfortunately, they were also given fake identity cards, as you can see here. So these students were promised that they were going to be paid 1,500 shillings at the end of the public participation, and they may be paid or they may not be paid, but many of the students did not expect to be given forged identity cards. By the way, this Cabinet Secretary of Treasury, John Mbadi, is also going to attend this function, which is happening at Asiana Gardens in Ongata Rongai, and many of the students are coming from nearby universities like Multimedia University and JKUAT. So when you look at these IDs, it has my picture on it, but every single detail in this ID is completely fake. Like for instance, my name is Rose Murugi, but here they've said my name is Monica Chepkoech. I come from Taita Taveta and I was born in 2003, and all of those details are completely fake. This other fake ID is allegedly belonging to my friend. So she's called Zainab Ali, but here they have said her name is Diana Chepchirchir and she comes from Nandi and she was born in 2004. And again, these details are completely false. This public participation, it's not legit because these students have been compromised and they're not going to be objective. They're not going to challenge the 2026 finance bill. The government wants a budget of 4.82 trillion, which is the highest budget in the history of Kenya. And unfortunately, in the 2026 finance bill, they are also going to tax mitumba sellers. And there are also other taxes on Kenyans. So when these youths go there and they keep quiet, they're actually compromising their futures, unfortunately. So we went undercover, and that is what we uncovered. And by the way, we actually checked to see whether these details actually belong to real individuals or whether the details are just completely fake.
So we used the IEBC verification portal, we checked for these details and we did.
Public participation.
Jamaa. Nyinyi lakini.
Hapo kwenye public.
Kwanza huyu ako kwa ground. You should watch the video. She actually shows the ID this way. Na verify kwamba
Kama washafikia public participation.
ako kwa ground.
Nyinyi lakini.
Investigative journalism.
Aya, wakili.
Naam.
Umesikia?
Nimesikia. Wow.
Hata nimechoka.
Ni mbaya.
But
Hii nayo imenipata off guard.
how desperate can a government be so that you want to cook data? Because again, now this we rely on you as the fourth estate.
Yes.
You have to be brave, you have to be uncompromised, you have to be independent, and you have to be bold. Because at the end of the day, what is happening here, kile ambacho tunakiona kinafanyika in real time is an aspect ya kuangalia ya kuwa mnataka umma ufikirie mambo tofauti na kile kinafanyika kwenye ground. So that puts us at a position whereby there will be misinformation. There's a lot of misinformation that is happening there.
Yes.
Na sasa inaturudisha kwenye maswali ambayo nyote wawili mliulizia kuhusiana na public participation. Is that public participation?
No, it's really not, because there was a public participation and it was conducted fairly and properly.
But what will the books record? Yes. Would you prefer that to not having public participation at all so that you can challenge the process?
I feel like that having that and not having it at all is literally the same thing, because whoever they have in there is doing whatever they want them to do.
Yes.
And that goes against public participation, because that's not our voices that's being represented. God knows where they cooked these names from or where they found these people. And they're saying they're paying them 1,500. So they're simply buying them to push forward whatever intentions they have going on. So you ask yourself as a country, where are we headed to?
Ona nimekuwa mwanahabari sasa.
Naona.
But at the end of the day, we actually looking at the simple things that the government can do if they want to go to an extent of buying opinion. Should we depend on them to make proper decisions for us? Sababu hiyo ni, but Joshua had a question, sorry.
Not even that. I think it's even far more dangerous than that, because them tampering, that maybe let me use that word, or even just creating fake identities from the participants, that might also go to voter.
The general elections, yeah.
Yeah.
How confident are we that
Aya,
No.
we're safe?
naomba basi.
In whose hands are we safe?
No.
Yes.
Hey, hey. Hey.
Hey, you need dangerous wewe.
It's bad, yes.
Aya.
For 1,500 shillings. Have I sold my vote for 1,500 bob?
I don't know. Have you?
No, me personally, I have not.
Naomba tupate tone la sport, alafu tukirudi tuje tunamaliza na wakili tumruhusu akapake kuta zilizojengwa na wengine rangi.
No.
Tuagane, wewe uende ukaendeleze kazi za na ulipe kodi.
Asante sana.
Kulipa ushuru ni kujitegemea.
Naam.
Kuna watu hawataki kabisa kulipa kodi hii nchi. I know them.
Me too.
Yeah.
Sio witu, ni wewe.
Kodi nalipa.
Mimi nalipa.
Mimi pia nalipa. Si kuna
Sema pole pole, KRA wanasikiza.
VAT. We pay VAT everywhere we go. We pay ingine.
Wow.
Okay.
Thank you so much.
Now, tuje wakili, because kitambo sana upatikane kesi ya Shakahola, kesi ya kwa Binzaro.
Naam. Naam.
Ile nyingine ile wachana nayo.
Naam. Asante, asante sana. Kesi za Shakahola ni kesi 4. Sasa tumefikia mahali ambapo tushafunga kesi ya mauaji kwenye High Court. Kesi zingine zile tatu tumeenda, wiki ijayo tunarudi kuendelea na mambo ya kusikiza upande wa washtakiwa.
Okay.
Lakini kwenye High Court tunangoja tu uamuzi.
Oh.
Alafu kwenye kesi za kwa Binzaro tumeharakisha sana, tushasikiza mashahidi 12. Wiki ijayo tunasikiza mashahidi 23, tukitazamia kufika mashahidi 50 tufunge.
Okay.
Sasa kesi zinaenda wiki ijayo, ambayo wiki tunaanza hii, tunaanzia na kesi za kwa Binzaro katika koti ya Mombasa, Na ni kesi ambayo inasisimua mambo mapya, sababu utaweza kubaini kuwa kesi hii ni ile wameileta, si tu mauaji, lakini ni makosa ambayo yako katika Rome Statute, Crimes Against Humanity.
Oh.
Ya, sasa hii ni ile, haya ni ile makosa ambayo hata president wetu, yani rais wetu ashai kushtakiwa nayo katika Hague.
Ashawahi kushtakiwa nayo.
Sasa hapa ni mambo ambayo yanaendelea na ni kesi tatu. Kunayo ya Shanzu, kunayo ya koti ya juu hiyo ya High Court hiyo ya mauaji, alafu kunayo ya manslaughter hapa hapa Mombasa.
Okay.
Mmealikwa, mweza kuja kusikiza.
Kawaida.
It's open to the public. Yes.
Tunaweza tokea.
Tuweze kubaini ukweli.
Ukweli uko wapi?
Yes.
Now, kwa sababu umetaja ICC.
Yes.
Kenya imekuwa katika mstari wa mbele kupigania vitu vya kimataifa. Sijui balozi pale UN, Mama Ida Odinga.
Ndio.
Sijui Monica Juma, director sijui nini nini, hata ameshaenda.
Huyo alienda.
Amesha report.
Ndio.
Sasa hivi tunaanza kusukuma kuona kwamba Jaji Njoki
Naam.
Njoki Ndung'u, yes.
Ndung'u atakuwa katika mahakama ya ICC.
Ndio. Twamwombea Mungu apate. Ndio, ndio.
Okay.
Salim.
Ina maana gani?
Salim.
Yes, ina maana gani? You know.
Inamaanisha kama nchi hatuna upungufu wa watu ama rasilimali ya akili ya watu.
Yes.
We are very sharp, we have resources in terms of the mental capacity, the intellectual capacity, the academic capacity. Hivyo basi ukiona vitu ambavyo vinatukumba, vinatusumbua hapa na pale, ni kama kinaya dunia nzima inaona hawa watu wako na potential, wako na uwezekano wa kufika ngazi za juu. Sababu hata tunapozungumzia hapa tutakumbuka kulikuwa na Joyce Aluoch, kulikuwa na wengine ambao wamekalia viti hivyo kwa wakati uliopita.
Yeah. Na huko nyuma.
Na si eti tu tunazungumzia Wakenya. Tunazungumzia Wakenya, tunazungumzia wanawake, tunazungumzia watu ambao bado wana umri wa chini. Sababu hata ambapo tunazungumza watu wanasahau ya kuwa rais wa kitengo cha koti ambayo inazingatia mambo ya mauaji na ukatili ulimwenguni ambayo iko kule Sierra Leone ni Justice Lenaola. Yeye ndio rais kule kwa sasa.
Oh, okay. Yes.
Ni wadhifa ambao anaweza ushikilia kama bado yeye ni Supreme Court judge hapa.
Yes.
Sasa katika wakati huu itakuwa ni jambo ambalo linatupatia furaha sana, sababu unapata ya kuwa katika Supreme Court bench hii Justice Lenaola ndiye anaitwa kama presiding judge or the president of the court, which is called the Residual Court on the Sierra Leone war crimes. Zile zilifanyika kule, yeye ndio rais kwa sasa.
Okay. Wakati yeah. Okay.
Naam. Sasa Justice Njoki Ndung'u akienda itatupatia nafasi ya mtu mwingine kupata ajira, sababu yeye atakuwa ameenda kule, atakuwa ameachia mwingine, lazima
Oh, hapa ataacha.
Yes.
hapa lazima aache.
Naenda Netherlands.
Tuende tena kwa interview.
Tuende kwenye interview tena, nafasi za kazi zitakuwa.
Tutafute tena kujaza. Jana tu tumejaza.
Alafu tena zaidi ya hiyo ni inatuonyesha ya kuwa system yetu ya kisheria ambayo tulikuwa tumeizungumzia hapo mwanzo, ambapo wakati haujanufaika na haujafurahishwa na jambo fulani unaenda kitengo cha juu, ni akili hizo hizo dunia nzima inahitaji, inazitegemea.
Yes. Inazitegemea. Okay.
Kwa hivyo tunayo capacity, tunayo uwezekano wa kufanya nchi hii ifike mahali ambapo tunatazamia. Kwa hivyo ni ile tu kimombo wanaita goodwill, political goodwill, ama sisi wenyewe kuweza kutaka tutimize ama tufikie hapo.
Okay.
Kwa hivyo ni jambo ambalo ni la kutupa furaha sana. It's a moment that we should be all proud of. Na siwezi taka kusikia ama sipendelee kusikia mtu yeyote ambaye hawezi mtakia mema. Nakumbuka wakati marehemu Baba Raila alikuwa anaendea kiti kile, kuna wenzetu walikuwa wanasema asipate, asipate.
Yeah.
Lakini by the fact that aliwania kiti hicho inatuambia kuwa tulikuwa tuko na capacity. By the fact that Ambassador Amina Mohamed aliwania kiti cha UN, inatuambia ya kuwa tuko na uwezekano.
Cha UN hakupata hiyo wakati pia.
Na Viti vingine na nafasi zote zingine ulimwenguni tuko na uwezo.
Okay.
Yes.
Safi. So yule ambaye atakuwa anahitaji huduma zako anakupataje?
Naam. Asante sana, tuko kwenye mitandao, jina ni Lawrance Obonyo. Ukilitafuta utapata katika tofauti, zinaitwa nini za mitandao tofauti tofauti.
Mitandao tofauti tofauti. Hii, haya nyinyi wana mitandao?
Apps.
Sema tu.
Kwa Kiswahili wana
Hapa mfalme atatusaidia. Apps zaitwaje?
Mimi si mwana mitandao.
No, the name apps in Kiswahili.
Sijui.
Ama
Si useme tovuti.
Si tovuti sio hiyo.
Si tovuti.
Website.
Ni mitandao ya kijamii.
Ya kijamii, yes.
Ah.
Utatupata kwenye mitandao ya kijamii Lawrance Obonyo. Alafu ofisini tuko katika Imara Building ghorofa ya 5 ambayo iko opposite Pandia, na kule Diani tuko katika Diani Shopping Center.
Ni Friday. Yes.
Na pia utatupata pale kwenye ground floor.
Okay.
Karibuni sana.
Asante sana kwa kuja. Imekuwa nzuri. So, Ijumaa imepambika.
Asante. Asanteni sana kwa
Unajua mimi nikishamwangalia Shamsa, nikiona sura yake iko bright, najua hii imeingiana hiyo.
It's the weekend.
So,
Interview ilikuwa mwecheche.
we.
Yes.
Thank you for having me.
Noma sana. Yes.
Okay. Karibu sana bana, wakati mwingine tena tukikuhitaji, panapo majaliwa yake Mola Maulana akituajalia, tutakuja tena tuweze kuzamia, yatakuwa ni maswala mengine tofauti. Alafu unajua tena tunaelekea kwa uchaguzi.
Asante sana. Naam.
So politics galore wanasema zinakuja. So tutahitaji hapa Lawrance, alafu hapa tutahitaji mheshimiwa gavana atakayekuwa amekaa aseme sera zake, alafu huku sheria
Asanteni sana. Amin.
Huku tuna mark.
hapa Lawrance, hapa wewe vipi?
Unaonaje? Anatuchocha.
Tunahitaji mazungumzo ya kuelimisha watu vizuri, especially wakati mko na more panelists,
Yes.
Yes.
the more the merrier.
Yeah.
Okay.
Sawa.
Asante sana.
Asanteni sana. Haya.
Thank you too.